Lesoni ya leo inaongea kuhusu uaminifu. Shalom. Na ningependa tuweze kusomewa katika hilo somo kuu, Mathayo 25.
Inasema, ndipo ufalme wa Elohim utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa mtumwa wale. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe u mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo faida iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni bali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona u na njaa tukakulisha, na au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme ataijibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wako wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Barikiwa sana kwa ajili ya kutusomea kwa utaratibu vizuri. Na tumeweza kuandamana na msomaji na tukasikia jinsi ambavyo Masihi alivyokuwa anasema, na tukasikia kwamba ufalme wa Bwana umefananishwa na wanawali 10, si ndio? Ati watano walikuwa wenye hekima na wengine watano walikuwa wapumbavu. Na ninajua hayo tunayajua vizuri. Na ukiangalia jinsi ambavyo lile jambo lilivyo, ni kuoneshana ya kwamba wale wanawali wote walikuwa katika nyumba ama walikuwa wamekabidhiwa kile ambacho kilichokuwa kinahitajika ili kuendeleza lile jambo ambalo walilokusudiwa kufanya. Na unapata ya kwamba kuna sehemu ya watu ambao ama kuna sehemu yao walioweza kuwa wamekaa katika njia ambayo isiyo, na wakapata kuwa hawana mafuta ya kuweza kuendeleza lile jambo. Na tunaona ya kwamba wakati kulipoweza kufikia ya kwamba bwana harusi amekuja, ikawa wale watano hawana mafuta, na ikabidi kwanza waombe hawa wengine, na wakawaambia kwamba sisi hatuna ila tu ya kutosha sisi peke yetu. Na ikawa sasa wakaambiwa waende wakafanye nini? Wakanunue mafuta ili wakuje wamlaki bwana harusi. Na wakati walipoweza kutoka, bwana harusi akaingia na akaweza kufunga nini? Kufunga mlango. Na kwa hivyo pengine tuweze kuiangalia na nyakati ambazo tulipo, kwa sababu pengine tunaweza soma tuone ilikuwa tu ni mfano ambao ulinenwa mahali pale na Mwokozi, lakini ni sisi tunasomewa siku ya leo ili tuweze kujiangalia na kujiuliza kana kwamba kile ambacho tulichoweza kukabidhiwa bado tunakishikilia ama bado kiko ndani yetu. Na tukipata ya kwamba kiko ndani yetu, tuweze kutia bidii ili kile kitu kisije kikatoweka. Na ikiwa ya kwamba kinadidimia, tuombe Baba wetu aweze kutusaidia ili ya kwamba lile jambo liweze kuzidi ndani yetu, kwa sababu mafuta tunasikia ni roho wa Baba wetu. Na kwa hivyo ni mifano ambayo tunafaa kujifundisha nayo. Na ukiingia sehemu hiyo ingine tunasikia ya kwamba tena ufalme wa Bwana, ama kabla sijaingia mahali pale. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kukaa kama tumekesha, kwa sababu hatujui wakati wa kurudi kwa nani? Kwa Masihi. Na kana kwamba kuna mahali pengine huwa tunasoma tunasikia kwamba kama mwenye nyumba angejua wakati ambapo mwizi atakapokuja, angekaa kama amefanya nini? Amekesha. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba inatubidi kila wakati na kila saa tukae tukiwa tumekesha, kwa sababu hatujui wakati na hatujui nini? Hatujui saa. Hata ikiwa tunajua nyakati ama mambo ambayo yatakayotukia ndiposa ile siku iweze kufikia, wakati mwenyewe na siku yenyewe hatuifahamu. Na kwa hiyo ajeni Shalom. Na kwa hiyo ni vizuri tuweze kukaa kama jinsi ambavyo inatupasa, na wakati Mwokozi atakaporudi atukute tukitenda yale ambayo aliweza kutukabidhia. Ningependa unisomee katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 3.
Ufunuo ni 3 inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Mstari wa 3.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakavyokuja.
Barikiwa sana. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na kukumbushwa ya kwamba tushike yale ambayo, ama tukumbuke jinsi ambavyo tulivyosikia na jinsi ambavyo tulivyopokea, tukashike yale na kutubu. Lakini mtu asipokesha, tunasikia atakuja kama mwizi. Na yule ya mtu ambaye anakutwa na kitu ambacho ni ghafla, ni kuoneshana ya kwamba hata fikra zake hazikuwa zinafikiria jambo gani? Jambo lile. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaweza kuhuzunisha sana ikiwa ya kwamba utakuwa mahali hapa na ili hali ya kwamba ulisahau na kile ambacho uliitiwa, na ule wakati utakupata hivyo ikiwa ya kwamba haujajisikia. Na kwa sababu sisi tumeweza kukabidhiwa lile jambo, ni vizuri kuweza kuzingatia na kukaa katika lile njia, kwa sababu kuna mwimbaji anasemanga ya kwamba gukena na kurathimwo ni aria matũraga ngwatanĩro-inĩ ya gũkua na kũriũka kwao kwa Mesia. Kwa hivyo kama tutadumu katika ile njia, hata wakati wa kurudi kwa Masihi, tunasoma katika Wathesalonike tunasikia kwamba hatuko katika gizani, ili ya kwamba ule wakati utufikie ghafla ama kama mwizi. Tukiingia katika sehemu nyingine tukasikia ya kwamba pia imefananishwa na bwana mmoja aliyewaita watumwa wake, akawakabidhi kila mmoja talanta kwa kadri ya uweza wake. Mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa nini? 1. Watano akazidi ama akafanyisha zile kazi na akaweza kupata talanta zingine 5. Yule wa pili jinsi ile ile. Na tunaona ya kwamba baada ya kuwa amefanya kazi kadri ya vile ambavyo alivyoweza kupewa, tunaona ya kwamba baadaye ni kuingia katika raha ama katika uzima wa milele. Lakini yule aliyepewa moja ni ya kwamba alisema ya kwamba mimi najua unavuna mahali ambapo hujafanya nini? Hujapanda. Akaweza kuweza kuzika yake katika mchanga, na wakati bwana wake aliyekuja akamrudishia ile nini? Ile moja. Shalom. Sasa ni vizuri kujiuliza, kati ya hao watu sisi tumesimamiwa wapi? Ama wewe mwenyewe umesimamia mahali wapi? Kwa sababu kama uliweza kukabidhiwa kipawa kimoja na mwingine 2 na mwingine 5, ujue ya kwamba tulikabidhiwa kwa kadri ya uwezo wa mtu, na hatujaweza kupewa, mtu hangeweza kupewa kitu ambacho kinaweza mzidi. Na ndiposa Bwana akakupee kama ni mtu mwenye huwa anaongoza akapewa lile jambo, mwingine ni wa kuhubiri na mwingine ni mfundishaji, na on the other hand anaweza fanya jambo lingine. Lakini tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa waaminifu katika kile jambo ambacho tunaweza kufanya nini? Kukabidhiwa. Na tunasikia ya kwamba baada ya yule mwingine watatu aliambiwa ya kwamba Yeye alinyang'anywa ile na ikaweza kuongezwa mwingine ambaye ako na nini? Na bidii ama ako na nyingi. Kwa hivyo tujichunge sana isije ya kwamba umekabidhiwa jambo na ya kwamba haulifanyi. Itaonekana ya kwamba unakaa yule mtumwa na utanyang'anywa na kuweza kukabidhiwa mwingine. Tukaingia katika sehemu hiyo ingine tukasikia ya kwamba kuna vikundi pia viwili, kuna mbuzi na kuna kondoo, si ndio? Na tukaona vile ambavyo tunavyoelezewa ya kwamba kuna wengine ambao ni mbuzi waliokosa kufanya kadri ya vile ambavyo Bwana alivyoweza kuahidi. Na ni vizuri tuweze kuangalia hii mifano vizuri, kwa sababu haya yote inahusisha watu wa moja ama watu wako katika nia moja. Lakini sehemu ama baadhi ya watu kadha wa kadha inakuwa wao hawakukesha ama hawakukaa katika jinsi ambayo ilivyo. Na utasikia kwamba yale maswali Mwokozi anasema hapo, wengine watauliza ni ya kwamba ni lini ulikuja ukiwa njaa na hatukukupatia nini? Chakula. Ni dhihirisho ya kwamba kuna kikundi ambacho hakijielewi. Lakini wale ambao wanaojielewa wanaendelea kufanya kwa kadri ambavyo Bwana alivyowaagiza. Na ukirudi katika kitabu cha Warumi, tuiguaga atiriri, ati kũrathimwo na ati gũkena nĩ arĩa matũraga marongoragia maũndũ, mekaga maũndũ mega, nĩ tũgũkorwo nĩ makaheo muoyo wa tene na tene. No arĩa macaragia maũndũ ma kwĩguna o ene rĩ, tukaigua atĩrĩrĩ, ama tunasikia kwamba hao katika njia ya uzima wa milele wameweza kupoteanwa nayo. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuangalia ile mifano, na tunasikia kwamba yule ambaye atakayepatwa kama hafanyi jinsi ambavyo baba wetu alivyoweza kumwagiza, tumesikia kwamba atĩ nĩ kuoya aikio na nja gũkũ kũharaganagio kĩ? Kũharaganagio magego. Baba apewe sifa.
Amen.
Ningependa unisomee 24 verse 43. Hiyo Mathayo 24 verse 43 ili niweze kutoka hapo utusomee katika fungu la kukariri.
Nasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Hebu soma 45, nilikuwa nataka 45.
45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Kwa hivyo sasa ni nani mwenye hekima ambaye Bwana alimpa kazi katika nyumba yake awapee watu chakula kwa wakati unaofaa, ili katika ile kazi ambayo aliyopewa aweze kuwa ameitekeleza? Ni vizuri kujiuliza, je, wewe ni mwenye hekima? Shalom.
Shalom.
Ama wewe ni mmoja kati ya wale wapumbavu? Kuna wimbo inaimbagwa, ngĩmũtiga nĩngũmũririkania ũrathi ngombo imwe ciona mũthamaki. Atĩ ngombo imwe ciona mũthamaki nĩaikarire rĩ, ikĩrika kũrĩa na kũnyua na kũrĩa hamwe na kĩ? Na arĩa arĩu. Kwa hivyo ni vizuri tusije tukalala usingizi wa aina ile, ikuwe ya kwamba hadi ile kazi ambayo tuliyopewa tulisahau. Katika fungu la kukariri ni katika Mathayo 25 mstari wa 45.
Mathayo ni 25:45 inasema, naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyo mtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Nirudie. Naye akawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Barikiwa sana. Kwa hivyo tunasikia kwamba wale ambao waliokuwa wameuliza ni lini ulikuja ukiwa mwenye njaa ama ukiwa kwa gereza ama ukiwa jinsi nyingine, wanauliza ama anawaambia kama vile ambavyo hamkumtenda moja kati ya watu ama ya watu, ya kwamba yeye ndiye ambaye hawakumfanya, ama ya kwamba unajua pengine hapo ni vizuri kuweza kufafanua.
Ni vigumu, hata sijui kama kuna mtu ameshaipatana na Masihi mwenyewe akiwa njaa. Shalom. Hakuna wakati utapatana na Masihi akiwa nini? Lakini kama haukumtenda jirani yako ama ndugu yako moja kati ya mambo yale, Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye haukumfanya. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mambo ambayo Bwana anayotaka tuyafanye ama mambo mazuri ambayo Bwana anataka tuyafanye, tuzidi sana kuweza kuyaangalia na kuyafanya, kwa sababu kama kutafikia hapa itakuwa ya kwamba umefuata njia za baba wetu kwa njia ambayo unaona ni sawasawa, lakini utakuta mwishowe utaenda ni ugathi kurandura ki kurandura mawira ati ya kwamba ulifanya na ulifanya, na ya kwamba katika yale mambo ambayo Bwana aliyekukabidhia haukuweza kufanya nini?
Mawira.
Kuyafanya. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuzingatia hayo, kwa sababu leo ni sisi ambao tunasomewa ili tuweze kujifundisha na mambo gani? Na mambo hayo. Kabla sijaingia kwa maswali, mimi ningependa kutoa nafasi ya mtu ambaye anaweza ongeza ama kuweza kuuliza swali. Swali la kwanza, Bwana anasema nini kuhusu mahitaji na sifa za uwakili? Bwana anasema nini kuhusu mahitaji na sifa za uwakili? Korintho wa kwanza 4 mstari wa 2.
Inasema hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Yes?
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Barikiwa sana.
Kizungu, acha nisome Kizungu.
Yeah.
Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful.
Shalom.
Shalom.
Babu, hiyo inatueleza namna gani?
Shalom.
Shalom.
Nafikiria hapo tunaambiwa ya kwamba hivyo ndivyo inamfaa mtu wa baba wetu kuwa mwaminifu katika yale yote ambayo anafanya nini, amekabidhiwa kwake na baba wetu. Na tukiangalia kama vile somo kuu ilikuwa imesema na pia mstari wa kukariri, tukaona ya kwamba unajua mara nyingi huwa tunakosa kujua tunaaminika kwa njia gani, lakini tumeona ya kwamba katika somo kuu tumeona ya kwamba hawa watu walipewa talanta ama tumepewa talanta, na tukakuja tukaambiwa katika mstari wa kukariri ya kwamba hizo talanta ni kutumikiana sisi na mmoja na mwingine. Kwa hivyo unaaminika katika ile kazi umepewa ya kuhudumia huyo mtu mwingine. Na tubarikiwe.
Barikiwa sana. Kwa hivyo tunaonyeshwa ya kwamba tuzidi kuwa watu ambao ni waaminifu katika kile ambacho tumeweza kufanya nini? Kukabidhiwa. Na isije ikawa ya kwamba unajua kuna vipawa ambavyo huwa zinaonekana ya kwamba ni kuu kuliko zingine. Kile ambacho umeweza kukabidhiwa, hata kama ni kupaguza viti ama kufanya kitu kingine, hicho ndicho Bwana atakapoweza kukulipia. Lakini ukiweza kuona ya mwingine iko juu sana, usahau na yako, ya kwamba wewe utajituma kwenda kufanya ingine, lakini kile ambacho Bwana anajua alikupea ni nini? Ni kufanya ile ambayo ni ndogo. Na ndiposa huwa tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 2, tunasikia ya kwamba kianza mstari wa 20. Ati katika nyumba yote havimo vitu vya fedha na dhahabu peke yake, lakini kuna vitu zingine ambazo ni za aina mingi na kila kitu kinafaa katika nyumba.
Peke yake.
For example, kama ukichukua chakula uweke kwa sahani na uweke hapo chini, bila kijiko utakula? Shalom. Ama utatumia mikono? Ni ukweli unaweza tumia mikono, lakini katika kila jambo huwa inafanyika ikiwa na usaidizi wake. Kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kuaminika katika lile jambo ambalo Bwana amekuweka wewe mwenyewe, na ndio tunaambiwa ya kwamba kulingana na vile swali linauliza ati Bwana anasema nini kuhusu mahitaji na sifa za uwakili, ya kwamba wewe ndiye umekabidhiwa lile nini? Lile jambo. Katika swali la pili, je, aliye mwaminifu katika machache huwa mwaminifu pia hata katika mengi? Sasa mwenye huwa anaaminika katika machache huwa anaaminika katika mengi? Hiyo ni swali. Katika Luka 16 mstari wa 10.
Inasema aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Barikiwa sana. Kwa hivyo kama utaweza kuaminika na hiyo kidogo ambayo umepewa na baba wetu, pia katika zile mingi utaweza kufanya nini? Kukabidhiwa, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kidogo. Na yule mwingine tunaambiwa ya kwamba yeye aliye dhalimu katika hiyo kidogo pia hawezi kufanya nini? Kukabidhiwa yale mingi. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuangalia vizuri ili usije ikawa umepewa hicho na ili hali unakosa kukitumia jinsi ambavyo Bwana alivyoweza kukupatia. Kwa sababu katika mfano tumesikia kuna mmoja alinyang'anywa na kupewa mwingine na mwingine. Shalom. Na ndugu anatuambiaga ya kwamba hakuna mtu aliitwa katika nyumba ya baba wetu akaambiwa sasa wewe kula na ukunywe na mwishowe nitakupa uzima wa milele.
Wa milele.
Tukumbuke hata ndugu mmoja Masihi alimnenea, alikuwa anaitwa Yohana. Wakati Petro aliambiwa ya kwamba lisha kundi la baba wetu, akauliza huyu na yeye anakaa katika kifua mambo yake namna gani? Akaambiwa huyu hata nikitaka akae hadi nimpe uzima wa milele haikuhusu nani?
Wewe.
Kwa sababu yeye mwenyewe kuna ile kazi aliweza kukabidhi. Hiyo neno likaaminika watu wote ati ya kwamba Yohana hatakufa. Shalom.
Shalom.
Lakini tunaona ile jambo ama ile kazi kubwa ilifanywa na Yohana katika Ufunuo. Si ndio alifanya mambo mingi sana katika Ufunuo. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye aliitwa katika nyumba ya baba wetu akaambiwa ya kwamba sasa ni kukula na kukunywa na mwishowe uzima wa milele.
Wa milele.
Kila mtu aliweza kukabidhiwa kazi, na ndio maana tunaambiwa ama tunasomewa siku ya leo uaminifu, ya kwamba mtu aweze kuaminika na kile ambacho aliweza kufanya nini? Kukabidhiwa. Swali la tatu, kuishi kama tulivyo tukizungukwa na biashara ambapo pesa imekuwa hitaji muhimu kwa maisha, jinsi gani uaminifu wa kila mtu unajaribiwa? Kuishi kama tulivyo tukizungukwa na biashara ambapo pesa imekuwa hitaji muhimu kwa maisha, jinsi gani uaminifu wa kila mtu unajaribiwa? Shalom.
Shalom.
Sasa tumeelekeza upande mwingine. Si tuko na mahitaji mingi na tunafanya mabiashara. Ni jinsi gani mtu anafaa kuwa ameaminika katika nini? Haya, katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 11.
Inasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakaye wapa amana mali ya kweli?
Shalom.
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 Kama hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayeweza kuwakabidhia
Mali ya kweli.
Mali ya kweli.
mali ya kweli? Shalom.
Shalom.
Pengine niulize Deacon, ni pesa inaitwa mali ya udhalimu ama ni nini ambacho kinaitwa udhalimu?
Material wealth.
Material.
Material. Barikiwa sana. Kwa hivyo kama hamkuweza kuaminika katika yale, mtaweza kukabidhiwa yale ya kweli? Shalom. Kwa hivyo uaminifu unahitajika kwa kila njia. Kama ni katika hizo biashara ama ni katika fedha, tunafaa kuwa waaminifu, ili ya kwamba katika kazi ya baba yetu ambayo tutakayokabidhiwa juu yetu, si tutakuwa waaminifu. Lakini kama hautakuwa mwaminifu katika yale ya nini ya hiyo tunaambiwa ya dunia, baba yetu atakukabidhia ile ambayo ni hakika. Shalom. Utakabidhiwa ile ambayo ni hakika. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuweza kuwa waaminifu katika njia zote, na bado nafasi ya kuongeza ama ya swali bado iko. Shalom.
Shalom.
Shalom. Sema watu na msia mjambo.
Hatujambo.
Mimi nitakuongeza tu kidogo. Nikirudi nyuma kidogo habari ya zile tumepewa mfano aina tatu. Nataka kuingia katika ile ya tatu ile tuliambia habari ya mbuzi na kondoo. Katika maumbile ya sisi tulio nao kuna tofauti kubwa ya kondoo na mbuzi. Kati huo hata wale huwa na lisha hizo kondoo, wale wanalisha mbuzi, kuna tofauti kuu. Sababu for example ukiacha kondoo hapa, kondoo zitakaa vizuri hata kama hakuna chakula, utakuta kondoo ziko pahali pamo. Haleluya. Lakini utakuta mbuzi zikiwekwa, hata zikiwekwa majani, utakuta zimefanya nini? Niciacokerwo nĩ ngatho. Kuga he tofauti ya mbũri na kĩ? Na ng'ondu. Ng'ondu ũngĩmĩiga haha ĩikaraga wega, ona nĩ ĩkĩaga ĩkindĩirie. No mbũri hata ukiweka hapa Ione hata kama umeiweka majani hapa, utakuta imeenda huko mbali na mbali kutafuta. Sisi na sisi ni hivyo hivyo katika wa Masihi tulio nayo. Ujue wewe kama ni mbuzi ama mimi niko, ujiulize ndani yako, kwa sababu kama huweza kutulia ama kufanya yale mambo tunaagizwa hapa, utakuta Masihi atakaporudi utawekwa mkono wa kushoto katiguo. Uguo twimenyerere o mundu o mundu nigetha twiyurie atiri, niki giatuma Ithe witũ aringithanie mbũri na ng'ondu? To ng'ondu nicihotaga gukindĩria wega, nĩcikaraga mũtũrĩre-inĩ ũrĩa cikaraga, no mbũri ndĩkaga atĩa? Ndĩkindagĩrio. Ona ũngĩheo irio mbũri, ona ĩigĩrwo kĩ, no ĩrenda gũthiĩ ĩkaga atĩa? Ĩgĩtangatangaga. Koguo nĩ twabata tuikare tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩatũma Ithe witũ aingĩranie maũndũ marĩkũ? Mbeca cikoragwo nĩ ngatho.
Amen. Barikiwa sana. Kuna jambo lingine hapo linalosema, tazama usomaji wa pambizoni kwenye marejeleo kutoka kwa neno mammons. Mammons ni kusema, Shalom. Mammons ni kusema nini? Eh? Waititu. Shalom. Hebu elezea hilo jina vizuri. Na pengine ukirudi katika kitabu ya King James huyu inatumia jina hiyo Mammons. Na sijui
Hii yangu inasema hivi: If therefore you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit you your trust the true riches?
Yes. Barikiwa sana. Kwa hivyo ni hivyo tu tulikuwa tunafanya nini? Tunaelezea ya kwamba kama hamkuweza kuaminika na mambo ambayo ni ya kiulimwengu, hamwezi kukabidhiwa nini? Hayo mengine ambayo ndio ya ukweli ama ile ya hakika ama utajiri wa kweli. Katika swali lingine la nne, nini hasa inasemwa kuhusu uaminifu katika kile ambacho ni cha mtu mwingine kuhusu utajiri wa mali? Nini hasa inasemwa kuhusu uaminifu katika kile ambacho ni cha mtu mwingine kuhusu utajiri wa mali? Mstari wa 16.
Inasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Barikiwa sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kuangalia juu kama hautaweza kuwa mwaminifu kwa ajili ya mali ya mtu mwingine, ni kwa nini uweze kukabidhiwa iliyo yako? Utaweza kukabidhiwa iliyo yako? Hauwezi kabidhiwa, kwa sababu for example tuseme kama mtu mwenye huwa ameajiriwa ama mtu ambaye huwa anafanya kazi, amewekwa juu ya kazi ya mtu. Kama hautakuwa mwaminifu katika lile jambo, utapata ya kwamba hata utafungia mambo ambayo yanayokuhusu kukuja iweze kufanya nini? Kukosa kukufikia, kwa sababu haukuweza kuwa mwaminifu katika ya mwingine. Kwa hivyo sisi ambao ni Wamasihi, ni kusema ya kwamba kuna mtu ambaye sio mwaminifu katika hii kikao. Shalom.
Shalom.
Utaweza pata wajeni. Unaweza pata ya kwamba kuna mtu ambaye huwa sio mwaminifu katika mali ya mwingine. Na unakuta ya kwamba pengine utakuta watu watacomplain kwa ajili ya mtu ambaye ni wa kanisa, ya kwamba siwezi penda kuajiri mtu wa kanisa, hata heri niende nitafute mtu wa wapi na huko nje. Kwa nini sasa ifikie mahali hapo? Na ukirudi katika ile inakuwaga na hapa nyuma ya Home Bible Instructor inaitagwa The Life and Doctrines in Wildernesses. Ukiangalia hao watu walikuwa wanakaa maisha ambayo hata watu walikuwa wanawatafuta waende wafanye nini? Wapee kazi, kwa sababu walikuwa watu ambao ni waaminifu sana. Lakini siku hizi, Shalom, tuweze kujiangalia sana, isije ikawa mtu ambaye wa kwanza watu kucomplain kwa ajili yake ni mtu wa kanisa, mtu ambaye amewekewa juu ya neno la kweli, ya kwamba umepewa neno la kweli na ili hali kuna wengine wana complain juu ya nini? Juu yako. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuaminika katika njia zote, na itakuwa pengine utafungia mambo ama baraka zako Kwa ajili ya kutoweza kuwa mwaminifu kwa ajili ya mali ya mtu mwingine. Shalom. Kwa sababu maandiko ni hakika ya kwamba kama hamkuweza kuaminika juu ya vitu za mtu mwingine, yenyu yenye ni ya hakika, ama mtapewa yenyu yenyewe, hamwezi pewa kwa sababu ya kwamba hamkuweza kuaminika katika nini? Katika yale.
Hebu niongeze kidogo.
Okay.
Sijui kama ulikuwa na kiasi.
Yeah.
Naweza chukua hiyo. Nilikuwa nataka kuongeza kidogo tu kuhusu zile vitu tunatumia. Naweza kuwa umetumwa hapa, kuna watu wanatuletea maziwa, na wakati huyu mtu amekuja anakuuzia, kuna kitu kimoja niliona jana, nikaenda kununua maziwa pale. Wakati nimempatia pesa, huyu mtu akanirudishia pesa nyingi. Ni kama hakuelewa nimempatia pesa gani, pesa ngapi. Nilikuwa nataka pesa ya maziwa ya 50. Akaniambia maziwa sasa ni 60. Sasa nikamwongezea 20. Badala anirudishie 10, akanipatia 40. Sasa nikamuuliza hizi ni za nani? Akaniambia umenipatia ngapi? Nikamwambia nimekupatia shilingi 70. Na si ulikuwa unatoa 60? Akaniambia ndio. Na sasa kwa nini unanipatia 40? Sasa hakuwa anaelewa. Ni kama aliona kama nimempatia ni kama aliona kama nimempatia 100. Na kama ningekuwa nimempatia 100 pia angenirudishia ngapi? No, angenirudishia 40. Kwa hivyo kama ningechukua ile 40 na niende, hata kama hangejua angekuwa na hasara, kwa sababu angeenda kuhesabu pesa yake akose zile 30, zile 40. Siwe nimechukua 40 yake. Lakini wakati nilimwambia mimi nimekupatia 70, sasa unafaa kunirudishia 10. Akashangaa na akaniambia hata sina 10. Nikamwambia wewe enda, utakuja kunipatia. Hata sikuenda mbali, nilifika kama hapa mahali kuna hii speaker. Akaniambia amepata 10, akanipatia nikaenda. Sasa kama vile tunaambiwa hapa, ninaongea kuhusu hiyo ya kwanza, kwa sababu tumeambiwa kuna ya pili, kuna ya pili. Hii mambo ya kwanza ni ile mambo ambayo tunakaa kama hiyo ya kununua, kama ile ya kuuzia mtu, kama mambo kama haya. Ukidanganya uchukue ya mtu, kweli wakati umefanya hivyo na umeelewa umefanya hivyo, na hii mambo ya pili utaweza? Ha? Nauliza mambo ya pili, si tumeambiwa ni mambo ya roho. Sasa kama umechukua hata kama ni 10 ya mtu, hata kama ni 5, na umejua umeiba shilingi 5, hii mambo ya Roho Mtakatifu utaweza? Kwa hivyo chunga, usiseme. Kuna watu wengine nisikia wakisema, sasa wewe kwa nini umemwambia? Sasa ulikuwa umepata nini bahati? Ungechukua hiyo shilingi 40, singekuwa bahati yako. Kwa nini umemwambia? Sasa unaona mtu mwingine anasikia baya, kama Mama Jane kuna wakati mwingine alikuwa anasema, alimwambia mtu hii sio zangu, hii ni zako. Sasa mama mwingine ana shida hapo akisikia vibaya, kwa nini Mama Jane umesema hivyo? Si ungechukua pesa, pesa ni pesa. Si ungechukua tu pesa uweke kwa mfuko na aende. Angejuaje ati amekupatia mingi? Lakini sisi tunafaa kuelewa kwamba tunafaa kuwa mwaminifu. Mwambie wewe umenipatia pesa mingi, kwa nini unataka kunipatia pesa mingi? Na mimi najua hujajua ati unafaa kunipatia pesa kiasi fulani. Kwa akili zake Alikuwa anipatie ile pesa inafaa, lakini kwa sababu zingine amekosa kuelewa na akanipatia pesa mingi. Nani sasa anafaa kuambia mwingine? Si ni mimi? Mimi kama ni mimi ni mwaminifu, ndio ninafaa kumwambia umenipatia pesa mingi. Na ukimwambia mtu umenipatia pesa mingi na umrudishie zake, hata kesho atakuwa anakuamini. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na sitaki kuongeza zaidi, nataka tu kufika hapo.
Barikiwa sana. Kwa hivyo najua ni mifano mingi ambayo tunaweza peana ambayo inahusisha lile jambo la kuweza kuaminika na mali ya mwingine. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kuzidi kuiangalia yale mambo ambayo yanayoweza kumfanya mtu asikuwe mkamilifu mbele za Baba wetu. Kwa sababu katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, ukianzia hapo 19 kuteremka hivi, huyu inasema ya kwamba ati ona angĩkorwo mũndũ nĩegwĩtheria na atuĩke mũtheru rĩ, atuĩka kĩndũ kĩega gĩa kũruta wĩra na kĩ nakĩo wĩra wa Ithe witũ. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujiondoa kama vile Paulo alikuwa anasema katika Wakorintho wa pili 7:1 ya kwamba tujiepushe na kitu ambacho kinaweza mfanya mtu awe mnajisi katika roho na katika nini? Na katika mwili.
Mwili.
Katika swali lingine, je, yawezekana mtu kumtumikia Bwana na mali? Shalom.
Shalom.
Yawezekana mtu kumtumikia Bwana pamoja na mali katika mstari wa 13.
Nasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Elohim na mali.
Barikiwa sana. Shalom.
Shalom.
Hiyo hata bila kuongea mambo mingi si inasikika vizuri, lakini kwa ajili ya kuweza kuangalia lile jambo na njia nyingine ni vizuri sana, kwa sababu hauwezi hata vile ambavyo huwa tunaishi, hauwezi tumikia mabwana wawili ama mambo mingi at the same time. Hauwezi kuwa umeajiriwa na huyu kuuza mayai na on the other hand unataka kuwa mtu wa cyber on the other hand, ati ukuwe unafanya hayo mambo mawili katika wakati nini? Wakati mmoja. Ndiposa tunaambiwa ya kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili, hatuwezi kutumikia mali na tumtumikie nani? Bwana.
Elohim.
Na kile ambacho kimekuwa nyakati hizi ambazo tunaishi, nyakati zile, kwa ajili ya watu kujua ya kwamba kwa uhakika ndani yao kuna lile tumaini la kuja kupewa uzima wa milele, hawangehesabu mambo ambayo walikuwa wanaona katika dunia ya kuwa ni kitu. Na kwa hivyo wengine wanauza mali zao na wengine wanafanya mambo makubwa ili ya kwamba waweze kumtumikia Bwana na Bwana yeye pekee. Lakini nyakati ambazo tunapoishi, sijui ni kuona tunaona kana kwamba tuko na muda mkubwa sana katika dunia. Unakuta ile ama kana mihango ĩrĩa twĩnayo mĩingĩ rĩ, ni ya kukimbizana na utajiri. Na kwa uhakika ikiwa utaweza kukimbizana na lile jambo katika hali ya mambo ya kiroho, itakuwa umeweza kusongwa sana. And that's why tunaambiwa ya kwamba huwezi tumikia. Na ndiposa huwa tunaambiwa ya kwamba kwanza tutafute uzima wa milele na utakatifu wake, na hayo mengine tutazidishiwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua hauwezi tumikia mali na utumikie Baba wetu, lakini fanya kile ambacho kinachohitajika cha kwanza, na haya mengine Baba wetu akiweza kukupee ni kupenda kwake. Lakini isije ikawa ya kwamba hicho ndicho tutaanzia and then tukiwa stable tuseme sasa mimi nikipata pesa vizuri na nikue niko na mambo zangu sitawahi kosa kwenda mahubiri. Shalom.
Shalom.
Lakini ni vizuri kwanza kufanya lile ambalo linalohitajika, na ndiposa yale mengine Baba yetu aweze kutuzidishia. Katika swali la 6, je, maneno haya ya Yeshua yalikuwa na athari gani kwa wenye tamaa? Mafarisayo walikuwa wamejikita katika kutafuta pesa. Je, maneno haya ya Yeshua yalikuwa na athari gani kwa wenye tamaa? Mafarisayo walikuwa wamejikita katika kutafuta pesa. Mstari wa 14.
Nasema basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki.
Shalom. Shalom. Kuna Mafarisayo siku hizi.
Eh? Kuna mafarisayo wengi sana. Pengine hutampata mtu ni wa kundi la Wafarisayo, lakini ndugu mwingine alituambia ile roho ilikuwa na Mafarisayo bado inafanya kazi. Watu wenye tamaa, baada ya kusikia yale maneno Masihi alisema, walimdhihaki. Shalom.
Shalom.
Je, nyakati ambazo tupo tunasikia sauti ya Masihi ikituambia tusifuate hivi, na sisi tunasema kwamba tuna njia zetu. Shalom.
Shalom.
Tusije tukawa kama wale Mafarisayo, kwa sababu huwa tunasomewa nyakati hizi, na ndiposa huwa tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, ni wa kwanza 10, nafikiri mstari wa 11, kwamba yale yote yaliyokwisha kuandikwa yaliandikwa ili sisi ambao tumefikiriwa na hii miisho tuweze kujifundisha, tusije tukafikia mahali wapi? Mahali pale. Kwa sababu kama utasikia kwamba njia ya Masihi ni hii na wewe unataka kupita hii, itakuwa unakaa nani? Yule Mfarisayo. Kwa hivyo ni vizuri, na ndio maana tunaambiwa kwamba mtu mwenye tamaa ya pesa huwa anasikia na anaangalia pande nyingine, anaacha hiyo maneno ipite hivyo, kwa sababu yeye kuna vile ameamua. Kuna maelezo fahamu utengenezaji wa pesa kwa sorry. Sosoa Vivian. Oh, nimeongea Kiswahili mingi sana. Babu gua. Ndukindaurire menye ino. Fahamu utengenezaji wa pesa kwa madhumuni
Ĩĩ, atĩ gũthondeka mbeca mũndũ orotithĩirie,
ya kujitukuza na kupata nguvu na mamlaka
ĩĩ, kana mũndũ akĩenda kwĩyambararia na kwĩhe hinya ona kwĩhe ũhoti,
daima huchochewa na roho mbaya wa kutamani.
atĩ ũhoro ũyũ ũtindĩkagĩrĩrio nĩ roho mũũru.
Atĩ mũndũ ũcio no athiaga na mbere na gwĩka atĩa? Na gũcaria mbeca. Na noguo tũthomaga thĩinĩ wa nĩ Kohelethu ugaga atĩ mũndũ ũrĩa wendaga betha ndarĩ hĩndĩ aiganagwo nĩkĩ? Nĩ wongereri. Kwa hivyo unaona kwamba pia huyo tunaambiwa kwamba huwa anaweza kusukumwa ama kuongozwa ama kupata ile roho ambayo ni mbaya ya kutamani nini? Ya kutamani pesa. Kwa hivyo ni vizuri isije ya kwamba tutasukumua sana na kutafuta pesa hata isije ikapatikana kama vile tunavyoambiwa ya kwamba hata hawezi toa kitu chochote cha kuweza kusupport kazi ya nini? Ya baba wetu.
Ya baba wetu.
Lakini ikiwa mtu atatafuta hizo pesa kwa bidii, ikiwa ya kwamba ni kuweza kuishikilia Injili, tunaambiwa ule utafutaji wa kazi ni halali mbele za Baba wetu. Shalom. Kwa hivyo pengine unaweza kosa rĩngĩ no wage gũthiĩ kũhunjia wĩ we mwene, no ũigithie ta ũrĩa Mesia erire mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩatwarire kũrĩ andũ arĩa mekaga atĩa? Monjorithagia, na nĩ cingĩagĩire na kĩ?
Ya umithio.
Nĩ cingĩagĩire na umithio. Kwa hivyo ni vizuri pia kuweza kuangalia hata vile ambavyo huwa tunavyofanya ama kusudi letu katika hali ya kutafuta nini. Ni vizuri kwa sababu tuliambiwa ni lazima tukule jasho yetu. Lakini kama vile tu maandiko inasema ya kwamba ni vizuri kwanza kutafuta yale ambayo ni mambo ya kuleta faida zaidi ya sana. Baba apewe sifa.
Amen.
Karibuni wageni wetu, na tutazidi kuendelea. Swali la 7. Ingawa waliweza kutoa vizingizio kwa matendo yao mbele ya mwanadamu, ingawa waliweza kutoa vizingizio kwa matendo yao mbele ya mwanadamu, Bwana anawezaje kutoa haki katika mambo kama hayo? Katika mstari wa 15.
15 inasema, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Elohim wajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Elohim.
Barikiwa sana. Kwa hivyo hapo tunanenewa kuhusu akina nani? Shalom. Mafarisayo. Hao ndio tunaambiwa ingawa waliweza kutoa vizingizio kwa matendo yao mbele ya mwanadamu, Bwana anawezaje kutoa haki katika mambo kama hayo? Na tukasikia ya kwamba wao ndio ati hebu nisome. And he said to them, you are those who justify yourselves before men, But Elohim know your hearts, for what is highly esteemed among men is an abomination in the sight of Elohim. Ya kwamba hao ndio wanaojidai wenye haki mbele za nani? Mbele za watu. Sijui kama ndio waliambiwa ya kwamba wanaosha sahani juu ama vikombe juu, lakini ndani yake zimejaa nini?
Uchafu.
Uchafu. Ya kwamba ni kaburi wazi. Shalom. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walijidai sana mbele ya wanadamu, lakini Masia anaambua chochote ambacho kimetukuzwa mbele za baba, mbele za wanadamu ni chukizo mbele za nani? Mbele za baba wetu. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba isije mtu akajivunia mambo ambayo ni makuu sana, ambayo ni ya kidunia, na tunasikia yale ni chukizo mbele za nani? Mbele za baba wetu. Actually ile baraka ambayo huwa inanenwa katika maandiko tunaweza engage na nini? Na mali ya dunia. Sijui kama ni Ufunuo 1 mstari wa 3. Okay. Okay. Nisomee tu ama wacha nisome kwa sababu nimefika mahali pale. Blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it. For the time is near. For the time is near, greeting the heaven. Sorry. Yeah, for the time is near. Kwa hivyo baraka ambayo tunayeweza kuiangalia katika hali ile tulio sisi ni baraka ya mambo ya kiroho, sio baraka ya mali, kwa sababu kila mtu ambaye siku ya leo accept watu ambao wanashiriki isipokuwa wale ambao wanaamini kama sisi. Namba kubwa iliamka kutafuta nini? Kutafuta mali. Hata kesho pengine hata sisi mahali ambapo tutajipata watu wengi sitaenda kutafuta mali. So hatuwezi gauge pia baraka kupitia lile kwa sababu tunasoma katika Luka 11 tunasikia kwamba pia hivyo ndivyo watu wa mataifa wanafanya nini? Huwa wanavyovitafuta. Katika swali lingine, mtu ambaye hufanya haraka kuwa tajiri na hayuko mwaminifu katika sehemu ya mapato yake ambayo ni ya Bwana huhesabiwa kuwa hana hatia. Ati mtu ambaye hufanya haraka kuwa tajiri na hayuko mwaminifu katika sehemu ya mapato yake ambayo ni ya Bwana huhesabiwa kuwa hana hatia. Mithali 28 mstari wa 20. Ili tusikie, kwa sababu sasa tumetoka kwa ajili ya kuwekwa juu ya mali ya wanadamu. Sasa tukaambua mtu ambaye hufanya haraka kuwa tajiri na hajaaminika katika sehemu ya mapato yake. Hapo tunaongelea kuhusu nini? Fungu la 10, si ndio? Shalom. Haya, 28:20, hiyo ni Mithali.
Inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Barikiwa sana. Mtu mwaminifu huwa nini? Shalom. Hupata baraka, si ndio? Lakini mtu asiye mwaminifu
Ataadhibiwa.
ataadhibiwa. Kwa hivyo katika yale yote ambayo huwa tunayoyafanya ni vizuri kuweza kuaminika hadi katika sehemu za nini? Za mali ya baba yetu. Kwa sababu kama hautakuwa mwaminifu hautapata na
Utaadhibiwa.
utaadhibiwa. Shalom.
Shalom.
Baba apewe sifa.
Amen.
Swali la 9. Je, ni neno gani Yahshua atamwambia mtumwa mwenye kupewa tunzo nyingi kwa utendakazi wake? Mathayo 25 mstari wa 21. Mathayo 25 mstari wake ni wa 21.
Inasema bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Barikiwa sana. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba yeye aliyeaminika kwa machache, tunasikia ya kwamba aliitwa mtumwa mwaminifu, na akaambiwa ya kwamba utakuwa juu ama utawekwa juu ya mambo mengi, na akaambiwa ingia katika uzima wa milele ama katika raha.
Kamili
Kwa hivyo kwa kuwa mwaminifu kuna faida nyakati ambazo tupo na nyakati ambazo zitakazo kuja, kwa sababu kuwa mwaminifu kuna baraka ambayo ni ya nyakati gani hizi, na pia baada ya hayo Ni uzima wa milele.
zitakazo kuja. Wa milele.
Ni kama vile tu Petro aliambiwa na Masihi, wakati mwana wa Adamu atakapoweza kurudi, wale ambao wamemfuata watalipwa mara 100 na mwishowe ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
Wa milele.
Swali la 10. Je, vivyo hivyo atasemwaje yule aliyetumia kwa usahihi sehemu aliyopewa na kuwa mtumishi mwenye faida katika shamba la mizabibu? Mstari wa 23 pia hapo Mathayo 25.
Nasema bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwaminifu, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Ya. Kwa hivyo tunaona mwishowe ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
Wa milele.
Baada ya kuwa umeenenda katika njia ambazo ni sahihi ama kwa utendakazi wako mzuri umeweza kuwa mwaminifu. Unaona ya kwamba Bwana ni kuwapatia walio wake uzima wa milele, uzima wa milele.
Wa milele.
Na ni vizuri tuweze kuzingatia juu isije ikawa utafanya kazi lakini mwishowe itakuta ya kwamba Masihi atakwambia sikukujua. Na ndiposa ndugu alikuwa anatuambia kama mtu hafahamu kile ambacho anafaa kukifanya, ni mzuri kuomba nani? Kuomba Baba wetu ili mtu aweze kujua kile ambacho anafaa kukifanya. Kwa sababu ndio usije ukafanya kazi ambayo wewe mwenyewe haukukabidhiwa. Unajua pengine mtu anaweza ona mtu huwa anaiba vizuri ama huwa anaigiza vizuri ama huwa anahubiri. Mtu ajitahidi kufanya ile kazi ya mtu mwingine, lakini yeye mwenyewe hajafahamu ile iliyo yake. Baba apewe sifa. Swali la 11. Lakini maneno yatakuwa gani kwa wasio waaminifu ambao hawaongezi chochote cha thamani katika utumishi wa Bwana? Wacha tusikie maneno yatakuwa gani kwa wasio waaminifu ambao hawaongezi chochote cha thamani katika utumishi wa Elohim. Mstari wa 26 hadi 29.
Inasema bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Naam, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Barikiwa sana. Kwa hivyo tunaona maneno ambayo ni ya yule mtumwa ambaye hakuwa mwaminifu, ya kwamba kwa sababu ya kuficha talanta yake katika mchanga, anaambiwa si hata heri ungeichukua uipatiane kwa mtu ambaye anafanya biashara na ningepata mazao. Kwa ajili ya hiyo ikasemekana ya kwamba anyang'anywe ile na ipewe mwenye alikuwa na nyingi na achukuliwe aweze kutupwa nini? Kutupwa nje. Kwa hivyo ni vizuri isije ya kwamba tutakuja kupata ushauri nyakati zile ambao hatukutumia nyakati ambacho tupo. Pengine kama vile nilivyokuwa nasema, pengine unaweza kuwa hautakuwa na wakati pengine wa kufanya jambo, lakini uko na kitu ambacho kinaweza kusupport hilo jambo. Ni vizuri kuweza kufanya jambo kama lile kwa sababu utakuwa umepata ule ushauri ya kwamba ni heri ungefanya vile kuweka katika watu ambao huwa wanafanya biashara. Na ni vizuri kwa sababu hili jambo limekuja kabla ya kurudi kwa Masihi, ya kwamba tunapata ushauri, na ndiposa huwa tunakuja kila Sabato kuweza kuelekezwa katika njia za Baba wetu. Jana kuna watu tulikuwa tunaongea na wao, nawaambia kwamba ikiwa mtu kuanzia wakati alianza kusikia akisomewa haya maandiko ya Baba wetu, pengine sijui, pengine mimi niko na miaka 10, mwingine ako na 20, na kutoka ule wakati mwaka wa kwanza hadi wa 20 imekuwa kila nyakati ni kusomewa nini? Maandiko. Kama mtu angeweza kupractice kufanya yale ambayo ameyasikia huo muda, si unaona tungekuwa mbele sana, tungekuwa juu sana katika hali ya imani. Lakini kile ambacho kimefanya Laodikia kuingia mahali pale ni uremi na kwaga gwika atia?
Gwathĩka.
Gwathika. Nĩ caitwendetie hinya-inĩ wa kĩ? Wa mehia. Tuende katika swali la kumalizia, swali la 12. Je, kutakuwa na faida Kutokuwa na faida itakuwa ni sababu ya kukosa kuingia ufalme wa Bwana? Je, kutokuwa na faida itakuwa ni sababu ya kutosha ya kukosa kuingia ufalme wa Elohim? Mstari wa 30.
Inasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakokuwako kilio na kusaga meno.
Barikiwa sana. Kutokuwa na faida ama mazao ni sababu tosha ya kumfanya mtu aweze kuwa ako nje katika uzima wa milele. Shalom. Kwa hivyo ni sababu tosha ya kwamba kando na mengine pia angalo yatakuja kuangaliwa, hilo bado ni sababu ambalo litafanya watu wakuwe nini? Wakuwe nje. Kwa hivyo ni vema kutia bidii katika kile ambacho mtu amepewa, likiwa ni dogo, likiwa ni kubwa, hilo ndilo litakacho determine ama hicho ndicho kitakachoweza kuangaliwa katika hali ya kuingia katika uzima wa milele, katika hali ya mazao na katika hali ya utendakazi mzuri katika shamba la mizabibu ama katika nyumba ya Baba wetu. Baba apewe sifa. Baba abariki sana.
Amen.